Miongoni mwa vitu ambavyo umekuwa ukivisikia sana ni pamoja na hormonal imbalance, yani mvurugiko wa homoni. Wanawake wengi wanaambiwa sana kwamba wana changamoto ya homoni, inawezekana ikawa ni kweli au si kweli, ila hapa nitajaribu kukueleza ili na wewe ujione kwamba una changamoto hiyo au la. Kwanza tuelewe homoni ni nini. Homoni ni messenger, yani chemical messenger ambazo zinafanya kazi ya kutuma taarifa, yani ni sawa na kusema kitu ambacho kinabeba taarifa kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Sasa kwa nini tunazungumza sana homoni na kwa mwanamke tunazungumza sana? Kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke kidogo upo complicated tofauti na wa mwanaume. Kwa maana hiyo unategemea messenger wengi, unategemea watuma taarifa wengi sana wafanye kazi, wapasiane taarifa ili mwanamke apate mabadiliko au apokee mabadiliko ambayo anastahili kupata, ikiwa ni pamoja na ujauzito na mambo mengine. Sasa kunapotokea changamoto ya usafirishaji wa taarifa hizi ndipo tunaita hormonal imbalance. Kwa hiyo inawezekana zikawa za uzazi au sio za uzazi, lakini sana sana kwa sasa tutazungumzia zile za uzazi. Kwa hiyo hormonal imbalance ni mvurugiko wa homoni kwa kifupi, na homoni tunazozungumzia sana sana ni zile za uzazi, ikiwa ni pamoja na estrogen, progesterone, follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, prolactin na homoni nyingine nyingi. Zipo ambazo zinakuwa kama homoni mama ili kusimamia homoni nyingine, mfano gonadotropin releasing hormone, lakini zipo ambazo pia zinakuwa kama third party au kuingilia baada ya homoni nyingine kufanya kazi. Utanielewa vizuri. So hizi homoni zina kazi maalum, kwa maana zinamruhusu mwanamke apate yale mabadiliko ambayo anayapata katika mwezi mzima. Kwa nini labda leo anapata damu? Kwa nini kesho hapati? Kwa nini kesho kutwa inaongezeka? Kwa nini anapata maumivu? Kwa nini anapata ujauzito? Kwa nini anapata ute wa rangi fulani au aina fulani? Kwa nini labda akipata ujauzito anakuwa na hali ya kutapika, kizunguzungu, kuchoka? So hizi homoni ndizo zinaleta mabadiliko hayo ambayo hayajalenga kukuumiza, hayajalenga kukufanya ujisikie vibaya, ila yamelenga kupokea mabadiliko ambayo mwili haukuwa nayo kwa awali, ambayo mwili haukuwa nayo kabla. So ziko kwa ajili yako. Sasa kuna mazingira fulani zinavurugika, zikivurugika maana yake hivyo vitu havitokei au vinatokea lakini kwa muda usio sahihi. Mfano, hedhi zitakuwa zinachelewa au zinatoka karibu karibu sana kwenye interval ambayo ni chini ya siku 21 au zaidi ya siku 35. Pia zinaweza zikatoa mabonge au clots, kwa maana tunategemea tuone mabonge kwenye hedhi, lakini inatakiwa kuwa madogo, yasizidi saizi ya sarafu ya shilingi 100. Pia kuna dalili kama maumivu makali sana ya hedhi, wapo ambao wanaita chango kwa sababu inaweza karadiate au kusambaa mpaka kwenye njia ya haja kubwa. Ipo pia dalili ya kuwa kwamba mwanamke anaweza asipate hedhi kwa muda wa zaidi ya miezi 3 mfululizo. So hizi zinaweza zikaathiri mfumo wa uzazi. Sasa kama upati hedhi, kuna hatari kubwa, au tunaweza tukafikiria kwamba pia yai haliachiwi. Kwa hiyo kama yai haliachiwi, maana yake ni ngumu kupata ujauzito. Vile vile unaweza ukaachia yai, ila yale mazingira ambayo yanatakiwa yaandaliwe, ikiwa ni pamoja na ukuta na ule ute wa kusafirisha mbegu, ule ukuta ambao yai litajishikiza baada ya kukutana na mbegu, nao usiandaliwe inavyotakiwa. Hii inaweza ikaleta shida ya kupata ujauzito. Kwa hiyo homoni hizi kwa ujumla zina kazi maalum kulingana na kipindi maalum. Tunategemea labda kama leo homoni A itakuwa juu, basi kesho homoni B itakuwa chini kulingana na kazi maalum. Ndio maana hata kipimo cha hormone profile kinafanyika kwenye interval, sio cha kufanya mara moja na kuamini ya kwamba homoni zako haziko sawa. Mfano homoni ya prolactin tunaweza tukaipima kwa sasa tukakuta iko kawaida, ila ukishapata ujauzito inaanza kupanda, au ukishajifungua inapanda au inashuka. Kwa hiyo haya mabadiliko yanategemea upo kipindi gani. Kwa hiyo homoni inabidi ziwe stable kulingana na mwili unahitajika kupokea nini. Zinapotokea changamoto zikavuruga equilibrium au usawa wa homoni hizi kulingana na kazi zake, zitaleta dalili nyingi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hedhi niliyoyaeleza, kukosa hamu ya tendo, ukavu kwenye uke, mara nyingine uchovu usioeleweka, yaani ukiamka tu umechoka, hali ya kupata chunusi sana ambazo hazikauki usoni, mara nyingine kuota nywele au ndevu sehemu ambazo si sawa kwa mwanamke, mara nyingine hali ya mood swings ile ambayo mwanamke haeleweki, anakuwa anakasirika sana, ajue amekasirika kwa nini, at the same time anaweza akaanza kufurahi. Lakini changamoto kama kupata tabu kulala au kuamka, changamoto kama kushindwa tu kupata ujauzito, changamoto kama mara nyingine kucrave au kula, kupendelea kula sana sana vitu vya sukari, muda wote unataka utafune. Hizi ni baadhi ya dalili, lakini kuna dalili zaidi ya 20 za changamoto za homoni. Sasa hivi vyote kwa pamoja huwa vinaleta ugumu na kumfanya mwanamke ashindwe kuconceive. Zifuatazo zinaweza kuwa sababu za kuvuruga au mvurugiko wa homoni zako. Kwanza, abortion au miscarriage. Mimba inapotoka mara nyingi homoni zinabakia zikiwa bado kwenye taarifa ya kwamba mimba bado ipo. Kwa hiyo mpaka mwili kupokea mabadiliko inachukua muda, hivyo mwanamke atapitia kipindi cha mvurugiko wa homoni. Pili, changamoto za maambukizi ya muda mrefu ambayo yanaweza yakaathiri pia ule mfuko wa mayai.
Kwenye ovary ndipo homoni kama estrogen inazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo kunapokuwa na infection inaweza ikaingilia kati process nzima ya kuzalishwa kwa baadhi ya homoni. Lakini vile vile issue kama matumizi ya antibiotic kwa muda mrefu au dawa fulani, hususan zile hormonal therapy. Unaweza kuwa unatumia labda tiba kwa ajili ya kutibu kitu kingine lakini ikavuruga homoni. Vile vile issue kama stress, lishe, lifestyle na tabia nyingine nyingi ambazo zinaweza zikaleta changamoto ya kuvurugika kwa homoni. Ziko nyingi, it depends na mtu amekuja na akiwa exposed na kitu gani hapo awali. Bila kusahau matumizi ya uzazi wa mpango. Kutumia uzazi wa mpango ni sawa, lakini inapofika muda kwa baadhi ya wanawake wanakuwa wanatumia vizuri, ila pindi wanapotafuta mtoto inaweza ikawawia vigumu, ikahitaji wao wapate huduma ambayo itaweza kuboost au kusupport mwili upokee mabadiliko na wao wapate ujauzito. Njia yoyote ya uzazi wa mpango ambayo inahusisha homoni, mara nyingi wapo wanawake ambao wanashindwa kurudisha uwezo wao wa asili wa kupata ujauzito, na ndio maana huwa tunawashauri vizuri na kuwaelewesha kwamba nini wanatakiwa kufanya ili miili yao ipokee mabadiliko. Na hapa wanawake wengi watakuja kulalamika ya kwamba pia sehemu zao za siri kwa maana ya uke unakuwa mpana, kwa maana ya kupata labda miwasho. Mara nyingine pia nimepokea maswali, unakuta mwanamke anauliza, je, uzazi wa mpango unasababisha kupata miwasho au fungus au infections? Kitu ambacho si kweli, ila kwa namna fulani kuna kitu ambacho inatakiwa uelewe. Kwenye homoni hizi zipo homoni ambazo zinatengeneza pia mazingira ambayo yanaweza kusababisha fungus zaliane kwa wingi. Mfano, homoni ya estrogen ikiwa juu inaweza kupelekea glycogen zilundikane nyingi kwenye tishu za kuzunguka uke. Hizi zikirundikana inakuwa ni rahisi kwa fungus kuzaliana kwa wingi, kwa sababu huwa wanapenda kuzitumia hizi glycogen. Kwa hiyo inaweza kapelekea yeye akashindwa kupona. Ndio maana hata uzazi wa mpango unatakiwa kushauriana na daktari vizuri kulingana na mwili wako una respond njia ipi na njia ipi utakuwa tayari kuvumilia yale makwazo yake, na sio kushauriwa kwa sababu rafiki ameweka kijiti na wewe ukaweke kijiti, sijui anachoma sindano na wewe ukachoma sindano. No, unatakiwa wewe binafsi upate ushauri mzuri na utumie ukiwa tayari kuhandle chochote kinachokuja mbele. Na ikumbuke unaweza ukatumia na bado ukatoa ikawa ngumu kupata ujauzito. Si kwa ubaya, ipo, haupo peke yako. Wanawake wengi hupitia changamoto hii, ila kupitia programu zetu inakuwa ni rahisi kumwelekeza mwanamke na akafanya vitu fulani nyumbani kwake tu, pamoja na baadhi ya dawa, ikawa ni rahisi yeye kurudisha uwezo wake wa kupata ujauzito. Sio tu kukuzuia kupata mtoto, homoni zinaweza kupelekea upate condition ambazo somehow zitakutesa au zitakusumbua sana. Mfano condition kama endometriosis, yani kuota kwa zile tissue ambazo zinatakiwa kuota kwenye mji wa mimba kwa ndani, ziote sehemu tofauti na ndani. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta ugumu kutibu kama hatutojua chanzo kiko wapi. Kuzungumza na daktari kwa mapana, kufanyiwa consultation itakupa majibu mengi sana na mwongozo sahihi ambao utakufanya ukae sawa. Ni ngumu mara nyingine kuitibu changamoto hii ya mvurugiko wa homoni kwa tiba ya kawaida, kwa sababu mwili unahitajika kupokea mabadiliko ambayo yatachukua muda. Sio swala la kunywa kidonge leo kesho uamke umepona. Ndio maana shida za homoni zinataka program, zinataka tiba ambayo itakuwa extended kwa muda fulani, ili mwili huo umeshapokea yale mabadiliko, kwa sababu homoni hizi zinahitajika kila siku kulingana role fulani au kazi fulani, na kiwango kinachohitajika kiwe kile kile. Labda leo tukikupa dawa ya kuweza kuongeza homoni ya progesterone, maana yake tumekupa dawa. What if baada ya miezi 3 ukahitaji tena homoni hii kwa kazi maalum, maana yake tutakupa tena dawa. Maelezo yangu yanaashiria kwamba licha ya kupata dawa yoyote ya kutibu homoni, unatakiwa pia upate mwongozo nini ufanye ili homoni hizi ziweze kujitengeneza zenyewe, usiwe mtu tegemezi wa dawa. Sasa kuna baadhi ya magonjwa ambayo nayo yana play part kubwa sana kwenye kuvuruga homoni. Magonjwa haya nadhani unapaswa kuyafahamu. Mfano magonjwa kama ya kisukari au magonjwa kama ya PCOS. Nadhani umewahi kusikia PCOS. PCOS ni Polycystic Ovarian Syndrome, kwa maana ya kwamba kwenye zile kokwa zako, kwenye zile ovary kunakuwa kuna tubonge tubonge au kunakuwa kuna vifoliko kama vigolori vidogo vidogo vyenye maji ndani. So condition hii inaweza kuonekana kupitia kipimo cha ultrasound ambayo itafanyika ili kumulika na kuona kuna nini. Na mara nyingi kunakuwa kuna dalili nyingi kwenye changamoto ya PCOS, ndio maana inaitwa syndrome, kwa maana ya kwamba kunakuwa na dalili kama kuongezeka kwa homoni za kiume, yani androgens. Homoni hizi zikiongezeka, mwanamke atapata features nyingi, ikiwa ni pamoja na mwili wake kubadilika shape, yani anakuwa mpana juu kuliko chini, zile hips, let's say makalio yanapungua. Lakini pia anaweza kupata mabadiliko kwa sababu ya homoni hizi, anakuwa anaota nywele au ndevu sehemu zisizo sahihi. Wanawake kuna baadhi wana ndevu, kuna baadhi wanakuwa na vinyweleo vingi, mfano miguuni, kifuani, kwenye mabega, wengine mgongoni. Mara nyingine wanapitia changamoto ya mabadiliko makubwa kwenye ngozi zao, hususani usoni, wanakuwa na chunusi ambazo haziishi Kila siku wanatibu. Mara nyingine wanapata changamoto ya kucrave sana sana vyakula au kula vyakula vya sukari au kutamani kutafuna tafuna sana kwa sababu wanakuwa na insulin resistance. Pia kunakuwa na changamoto ya kupata trouble kwenye kulala, wanalala sana au usingizi haupatikani. Inaweza kaambatana dalili nyingine nyingi, lakini PCOS ni miongoni mwa leading cause au sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi washindwe kupata ujauzito. Kwa hiyo ukikaa na daktari akafanya vipimo akakusikiliza, atajua kwamba una PCOS. Baada ya kugundua una PCOS, itakuwa ni rahisi kukuongoza na kukupa programu ambayo italeta majibu sahihi na kukufanya uweze kupata ujauzito. Na hii haipo katika muujiza, haipo kwa maana ya kwamba upewe dawa uamke umepona PCOS, upewe dawa uamke umepona homoni. Kurekebisha homoni nimeeleza ya kwamba inataka muda fulani kulingana na mwili uweze kupokea na mabadiliko na uanze kufanya au kutoa homoni zile wenyewe, sio kwa kusaidiwa na dawa. Dawa zitatumika awali, lakini baadaye tutategemea mwili respond. So mabadiliko haya yanahitaji program. Ndio maana tumekuwa tukiongoza watu kwenye program maalum ambayo tunaiita Uzazi Balance. Programu hii inampa mwanamke nafasi ya kutambua kwa nini homoni zilivurugika, afanyeje kuzirejesha, na wakati huu anapewa pia mwongozo wa vitu gani vya kufanya kwa maana ya vyakula na kuadjust vitu kama lifestyle, ale saa ngapi, alale saa ngapi, tabia gani aziepuke na vitu gani afanye. Haya yote yatafanya matokeo yawe ni mazuri na ya kudumu, kwa maana kama alikuwa hawezi kupata ujauzito inakuwa ni rahisi yeye kuconceive. Na programu hii inaweza ikachukua kama mwezi mmoja, lakini wengi hupata matokeo kabla ya wiki 2 kuisha. Hii inamaanisha ya kwamba ni wakati sahihi wa wewe ambaye imekuwa ni ngumu kutatua changamoto hizi, imekuwa kwa sababu dalili za mvurugiko wa homoni zimekuelemea, basi kwa kufanya mawasiliano kwenye namba unazoona kwenye skrini yako inaweza ikakusaidia na ukawa miongoni mwa watu ambao watatibu changamoto hii sasa hivi. Kumbuka kushare makala hii na rafiki yako naye ajifunze kama ulivyojifunza wewe. Na hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.